Happy New Year and welcome to B Auto Space. My name is Bernard. For the new guys, ensure that you subscribe, like the video and share if possible. Now, our smallest budget today is 290 and our highest budget today is 550. So don't confuse the two, right? So stay around. We have quite a number of Toyota Corolla 110 that are on offer. So stay around. So number one, we have Toyota Corolla 110, KBA number plate, year of make ni 2000, engine capacity 1.5 liter, transmission ni automatic. Kama unatafuta hii gari, please come for it with 420. Sawa? 420 and the price is slightly negotiable. Na tukisema slightly negotiable, let someone not give an offer of 290 or maybe 300. We are only going to do a discount of 10,000 on this unit. So you can see the interior looks very, very clean. So kwa wale ambao wamekuwa wakiniuliza ile KBA ile ya kitambo yenye tulikuwa tumepost, ile ya white, ile yenye ilikuwa inatoka 460, please now come for this one. But apart from this one, there are others that you are going to see. Now, you can see the interior looks perfect. Everything looks awesome. 4 power window control system. Acha tuwaonyeshe the engine area. Normally ukisikia bei ya 110 ikifika hapo 400 ama 420, ujue hiyo gari inakuja na new gearbox and new engine. Sawa? Probably inakuja na hiyo amenities. Like unapata the life of this car has been renewed. So acha tuone hapa kwa bonnet venye hii engine inakaa. Beautiful. There we go. Aya, number 2 we have Toyota 110 again, KAW number plate. Now this one is slightly above the other one that we have shown you. Hii ni ya 2000 as well, KAW number plate, silver in color. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, and in fact it looks even better than the other one that we have shown. Now hii kama unataka, of course tumesema ni 1.5 liter alafu ni automatic. No, hii ni manual, sorry. Hii ni manual. Inakuja na 5A engine, sawa? So hii kama unataka, well, mwenyewe anasema bei ingine crazy sana. But then mimi siwezi underquote bei ya mwenyewe. Akiniambia niuze gari bei fulani, hiyo ndo bei yenye mimi nitatumia kuuza nayo hiyo gari. Akiniambia niuze bei fulani, siwezi, I can't quote my own price. Now hii gari mwenyewe anataka 500,000. Sawa? 500,000. Wale ambao watakuwa wanasema oh, nime hike, sijui nimeongeza, sijui 200,000, sijui nini, you're welcome. Mnaweza sema hizo, lakini mjue mwenyewe anataka 500,000. Na kwa hiyo 500,000 it is still negotiable. So ukikuja na chini ya hiyo kidogo, maybe you can drive home with this car. But you can see this car looks perfectly clean. Angalia tu hapo nyuma, kila kitu inakaa fiti sana, sawa? Just look at the car, pretty clean. It's like the car is still new, sawa? So with a budget of 500,000 and the price is still negotiable, please come for this car and you will be good to go. Ukiona hii bei yake imekushinda, kujia ile BA. Ukiona hiyo BA pia bei yake imekushinda ama condition yake iko poa, there is one that we are just about to show you in the next video. But same video, in the same video that we are showing you, but the next vehicle that we are going to show. Sawa. So there we go. Let me show you the bonnet area. Probably this one is a new engine, and of course even the gearbox looks to be new. And if you look at the edges of this bonnet, hakuna kitu yenye inaweza onyesha kwamba iko na any sign of accident. Unaweza ona haijagongwa popote, so the car is pretty good to go. Now the next one, and I think today I've done a good favor. Nimefuatilia hizi gari tatu, ndo yule mtu ambaye amekuwa akiniitisha mambo ya Toyota 110, please, sasa ni chance yako ya kukujia gari, usingoje tena. Haya, tuko na hii ingine Toyota 110. Unaona hii inakuja na hizo chrome alloy rims, white in color.
1.5 liter petrol engine with an automatic gear transmission. This one is a 5-seater as well. Now, ile ingine ilikuwa inatoka 420. Hii ingine inatoka 450,000 bei ya kuongea. Sawa. So kama uko na 450, please come for this car. Look at that car. Pretty good. No dent on the body, no crack on the body as well. Paintwork perfect. Of course, it has been done professionally. Everything is okay. Logbook available for transfer. So upon purchase, transfer itafanywa immediately. But with a budget of 450, please note that. With a budget of 450, please come for this car. You can see the interior looks awesome. Speaker ndio hiyo iko hapo. Infotainment system iko pale. Kila kitu imetulia vizuri. Gari simple, spare parts available, and of course they are cheap. So all these vehicles that we're showing you, we are going to post their photos in our Facebook page, B Auto Space Facebook page. So kwa wale ambao bado wanatafuta tafuta finances zao zifike ile budget yao yenye wanatafuta nayo gari, you can visit that page, go through the photos and see what suits you. Now, kwa wale ambao wako tayari wanataka kununua, pesa zao zishafika, just give a call or WhatsApp for more information. Sawa? Haya. Next, najua nimengoja sana ile bei ya 290. Hapa hivi tuko na Starlet by the way, KAS number plate, silver in color, 1.5 liter petrol engine na transmission ni manual. Watu wengi wameniitisha Toyota Starlet. Nilikuwa nimepost ingine juzi, was it on Saturday or when was that? Sunday, I think so. Leo tena tuna post ingine. We have got this one here. Inatoka na 290. Hiyo bei si ya kuongea by the way. 290, drive home with this car. Sawa. Unaona gari imetulia, haina dent yoyote, gari iko sawa, kila kitu iko sawa. And this one is a car that you can use even to maneuver in various parts of the country. Hii ni gari yenye unaweza tembea nayo kila mahali. Sawa? Si gari yenye ukinunua maybe inaweza stall kwa barabara nini, hapana. Hii ni buy and drive, mechanically iko sound. So we kazi yako ni kuchukua gari, fanya service, you're good to go. So with a budget of 290, kujia hii gari. Logbook available, logbook yake is available for transfer. So unajua kuna zile zenye unapataga ukienda kununua gari mara logbook sijui ilikuwa wapi, sijui nini nini, na hiyo wakati ushanunua gari. Mimi kama Bernard siwezi kukuruhusu ununue gari kabla to confirm kila kitu. Now, next tuko na Premio 240. Inakuja na 1.8 liter petrol engine with an automatic gear transmission. KBB number plate, silver in color, well maintained, but the car is on offer. Getting Premio 240 below 600 is a hard tussle. Sawa? Getting a Premio 240 of below 600, it's something close to impossible. But then through B Auto Space, this is the only channel where you can get such kind of offers. We have got this Toyota Premio 240 KBB number plate, year of make ni 2003, silver in color, gari imetulia, accident free, pretty good, and this guy is on offer with a budget of 550. You're good to go if you are ready. I remember last time I came across Toyota Premio 240 ya 550 ilikuwa I think 3 to 4 months ago, of which I sold it to a subscriber from Mombasa. Remember that guy who bought your Toyota Premio 260, I mean 240? Yeah. Yeye ndo aliangukia hiyo gari. Of course hata sahii tunaongea na yeye, we have become friends. He's telling me the car is serving him well. So if you are interested, just call my number or WhatsApp me kama uko ready. Lakini kama bado hauko ready, you can check the photos through B Auto Space Facebook page. Now, the interior, especially hapo front area, needs some few touches. Naona hapo inahitaji radio, I think so. Not really radio, I think hiyo ni cover tu ya hapo mbele. And then kwa just some few touches hapa na pale yenye haiwezi kula more than 10,000.
Sawa, and you're good to go. So with a budget of 550 and the price is still negotiable, I think that is a good offer to someone who is dedicated and is looking, not just looking but seriously looking for a car. Achana na watu wa hebu nitumie picha nione, hapana. Mtu mwenye anatafuta gari, kwa sure anatafuta gari, please come for that car with 550. Now, next tuko na hii gari. This is Subaru Legacy. Inakuja na, in fact hii ni Subaru Legacy GT. Sawa. Inakuja na ni non-turbo, inakuja na 2.0 liter petrol engine with an automatic gear transmission. Aya, hii gari last time I think tulitangaza bei ilikuwa juu kiasi, but as we speak now the price has reduced. Na kila wakati price ikireduce kwa gari fulani lazima nitangaze tena ndo watu kama uko interested ujue, ama if you are new you be aware of that. Now, ni 5 seater car, very spacious interior indeed, and you can see everything looks awesome. Hapa hakuna kitu unaenda kufanya, just the normal service and you're good to go. So last time hii gari ilikuwa inatoka 380. Guess what? As we speak, we have slashed down that price with 10,000. So come with 370 and we see how we can work out the business. So with 370 you're good to go on this car. But the interesting thing, let me just show you. Armrest over there, you can see. Kama mko wawili hapa nyuma, armrest hapo hivyo kuna cup holder, naona hapo hivyo. And the car is very very spacious. And by the way, hii ni gari za Gen Zs, but still no one is restricted. But wale ambao wanapenda sana Subaru nakuwaga Gen Zs, please come for this car. At the back you can see the car is fully equipped with a heavy machine. What is the name? Pioneer, right? Yeah. Debe iko hapo nyuma. So wale ambao wanatafuta gari ya yenye hata ukiwa unaendesha uko na entertainment system iko fully loaded hapo hivyo, unajienjoy hata ukienda picnic mahali, picnic drive mahali na mtu wako, una chill tu, park and chill somewhere, please come for this car. So with a budget of 370 you're good to go. Hapa mimi nitakufanyia kila kitu mpaka transfer. Wewe utalipia tu, lakini I'll do everything. Come for that car. Watu wa Probox. Probox pia ni gari ingine mmeitisha sana. Unfortunately, unapata mtu anakuitisha Probox, anataka Probox KC number plate and above, na anakwambia kuna 100,000. Hey, bro, mimi I'm not doing that work. Kuna wale ambao huwa wanapost hizo videos, unapata mtu anapost Toyota Probox KCA, KCB, anakwambia eti wanataka 180 ama 150. No, we are not in that business. You try and call those numbers, get the information they will be telling you. Sawa? So don't confuse that with what we always post. Sisi tunapost vitu genuine, hatupost vitu zenye watu wanawakon nao. Sawa? Yeah, so be aware. Na ukiona mtu amepost usikuje kwa B Auto Space useme na ile mlipost na 150,000 Probox, please, we don't have such. Hakuna mtu mwenye anatupa gari yake. Not unless kama ni salvage. Kama ni salvage sawa, utapata na 150. Na hata hiyo salvage ya 150 ni ile salvage imebondwa kabisa. Gari imegongwa mpaka kwanza hakuna mtu mwenye alisurvive kwa hiyo gari, number one. Number two, it is beyond repair, and number three, of course it is written off. Sawa. So hii inakuja na 1.5 petrol engine automatic. Kuja hiyo gari na 520,000 and you are good to go. 520,000 and you are good to go. Now, hapa hivi kuna gari next, and as we do this video, mnaona pale mbele kuna clients hapo hivyo. Kuna client hapo hivyo. Hiyo gari ya mbele ni Toyota Corsa. Hiyo gari tuliuza, so pia tukaona tuchukue hii tuwatangazie. Sawa. So hii ni Mark X KBS number plate, year of make ni 2005.
Sijui ni dark blue or sijui color inajiita aje. Engine capacity ya Mark X ni 2500 cc engine capacity. Quite a big engine, and of course with an automatic gear transmission. Watu wangu wa forex trading, I mean the real forex trading, the real forex traders, you guys, you really like this car. Why can't you come and promote us? Buy this car, enjoy life. Ni pesa ukishapata kidogo, at least jieke vizuri, jinunulie kama Mark X kama hii hapa hivi. Unaona gari ni buy and drive, screen iko hapo, sijui inatoshana na TV yako ya 30, ya 65 inch, right? Viti ziko very comfortable, ni kama zile za comfort, zile za wadosi, sawa. And one thing I like with Mark X is that it's a very spacious car. Actually, I think the designer of this car was someone who maybe he came from Mercedes company and then akakuja kwa Toyota. Because if you look at the features of this car, stability, comfort, performance, hii gari iko nayo. Kama ni mbio, kama ni stability, hii gari iko nayo. And all those features mostly unapataga wapi? Kwa Mark X. I mean kwa najiita aje? Kwa Mercedes, the E250, E200, utazipata huko. Now, nimeongea sana, sorry. Hii Mark X 200, I mean 600,000. Alafu ujue ni push to start. Look at that screen. Pretty good. Push to start with 600,000, you're good to go. Why can't you call my number or WhatsApp me if you are interested and you are ready? Sawa. If you are interested and ready, please call or WhatsApp. Sawa, and you're good to go. Last but not least, and please, before we talk about this car, this is a DX, by the way, DX 103. Inakuja na 1.5 liter petrol engine with an automatic gear transmission. Kujia hii gari na 350,000 Kenyan shillings. Kwa wale ambao wamekuwa wakiniitisha Toyota DX yenye iko na spring nini nini ya 350,000, kujia hii gari. Now, like I was saying before, this December tumeona tumekuwa na a lot of people losing their lives in accident and all that. May their souls rest in peace. But then some of these accidents are avoidable. You can avoid them. Just be careful to other. If you be careful, I be careful, the other person also be careful. We can avoid these things. Don't overwork yourself. If you are tired, please just have a rest. Si lazima ufike haraka haraka hivyo. Sawa. Don't overwork yourself. To companies, don't overwork your employees, especially the drivers. Sawa. And also to road users, please take care of other road users. Acha kukunywa pombe wakati una drive. You'll make people lose their lives for no reasons. Sawa. Ajali haina kinga, lakini please let us just be cautious on the road. Let us take care of other users as well. Take care of the passengers you are taking wherever you are taking them. Yeah. So Merry Christmas to all. Happy New Year. Poleni kwa wale ambao wamepoteza familia zao. May God be with you and may God comfort you during this trying time. Otherwise, you guys, as we step into a new year, I wish you all the best. And those who are planning to come and buy, please, my number is always there. Make prior arrangements and then we coordinate swiftly. Thank you and see.